Unachokifanya kumbuka tu ya kwamba kinazaa matunda. Sasa unaweza ukajifanyia tathmini katika utumishi wako, umezaa matunda au bado unapiga hatua mbele, unarudi nyuma, unakutana na vitu vinakukatisha tamaa, unajikuta umeacha. Nikutie moyo mtu wa Mungu, hakuna anayemtumikia Mungu alibaki katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo. Mungu siku zote anatuwazia yaliyo mema, na Mungu siku zote hawezi kumwacha mtu ambaye amesimama kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo jua tu ya kwamba ziko baraka nyingi ambazo zinafanyika. Kwa hivyo huduma hii ya kuleta watu kwa Yesu ni huduma ambayo kiuhalisia inabeba sana makusudi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Unawaambia watu habari za Mungu, unawaambia watu habari za ufalme wa Mungu. Na tukumbuke tu ya kwamba shetani yupo na kazi yake kubwa ni kuona wanadamu wanaharibikiwa, wanadamu wanakutana na changamoto mbalimbali, anaweka vikwazo, anaweka mabaya ya kila namna. Lakini sisi tunatakiwa kusimama katika lile kusudi la Mungu. Kama umeitwa kwenye kutumikia habari ya kuwashuhudia watu habari za Mungu, waambie watu habari za Mungu. Mungu ana kalama nyingi ambazo ameziachilia kwetu. Kwa hivyo watu wa Mungu, niwatie tu moyo ya kwamba simama kwa nafasi yako, simama kwa neema ambayo Mungu ameiweka, usipuuzie. Na usipoitumia ile kalama yako ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, ndugu yangu, huwa inapotea, huwa inaondoka. Kwa hivyo ni vizuri ukaijua kalama yako, halafu ukaenda mbele za Mungu, ukamwomba Mungu akakusaidia, ukajikuta unafanikiwa ama ukajikuta unatumika sasa katika lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Usije ukawa kama wale waliopewa talanta. Mwingine alipewa 5, mwingine alipewa 3, mwingine alipewa 2, mwingine alipewa 1, lakini mwisho wa siku hawakuzizalisha. Na tunaona ni mambo gani ambayo yaliwapata. Kwa hivyo na wewe kile kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako kitumie, kitakuinua, lakini pia utakuwa umepanda mbegu kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huko utumishi wa kifedha, mtu ambaye anajitoa tu kwa ajili ya Mungu, yani amewekwa kwa ajili ya kusapoti huduma, kwa ajili tu ya kuinua labda watumishi wa Mungu ama kugusa vitu fulani fulani kwa fedha. Kwa hivyo huu nao ni utumishi ambao pia Mungu anauheshimu, anaukumbuka. Na nikisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuna utumishi mwingine ambao unazungumzwa, ni utumishi wa kupitia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tu kwamba muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya msingi ya kujifunza katika hii habari ya Mariamu alipompaka Yesu mafuta. Na huu ni utumishi wa kuigwa kwa sababu ni utumishi ambao una mafundisho mengi sana mbele zetu. Wako watu wanatakiwa kujifunza kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa sababu bado kuna vitu hawajaviweka sawa katika tumishi zao. Jambo la kwanza la kujifunza katika utumishi huu wa Mariamu ambaye alimiminia Yesu mafuta kwa nywele zake. Huyu Mariamu alikuwa ametunza mafuta ya gharama, na hayo mafuta alimpaka Yesu miguuni. Sasa yako mambo ya kujifunza kwa hii habari. Jambo la kwanza, tujifunze kujitoa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kujitoa kwa Yesu. Tunaona hapa Yohana 12 mstari wa 3, basi Mariamu akatwaa latri ya marihamu ya nado safi yenye thamani nyingi. Huyu Mariamu alichukua mafuta yake ya gharama yenye harufu nzuri ya gharama kubwa na yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni na akamfuta kwa nywele zake. Na Nyumba yote ama chumba chote kikajaa harufu nzuri. Sasa tujifunze kwamba kuingia gharama, tujifunze kujitoa kwa ajili ya Yesu, gharamika kwa ajili ya Mungu. Yako mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya ugharamike. Kwanza tunajua kumfuata Kristo sio jambo jepesi, linahitaji kujikana nafsi, linahitaji kujitoa kweli kweli. Kuna mambo lazima uyaache ili uweze kukaa upande huo wa Mungu. Sasa watu wengi wanapenda urahisi. Anapenda mtumikie Mungu lakini sio kwa kujitoa. Anapenda mtumikie Mungu lakini sio kwa kufanya kwa ukubwa. Sasa jambo la kujifunza kwa huyu Mariamu, tunaona alitoa mafuta yake ya thamani. Kwa hivyo na sisi lazima tukubali kugharamika. Kugharamika huku kwa namna nyingi, pengine kwa kuacha dhambi, kwa kuacha yale mambo ambayo unayafanya yampendezi Mungu, unaonekana umegharamika, yaani umeingia gharama ya kuacha vitu fulani na kuchukua hatua fulani. Lakini pia tunaona mambo ya kujifunza. Huyu Mariamu alikuwa na mafuta mazuri ambao aliyatunza kwa ajili ya Mungu. Lakini pia ilikuwa ni perfume ya bei ghali. Watu wengi hawapendi kujitoa kwa ajili ya Mungu, yaani wanajitoa kwa ajili ya vitu vinyonge, vitu dhaifu, vitu ambavyo kiuhalisia haviwezi kulingana na ile thamani ya yale mambo ambayo wanakuwa wanayahitaji mbele za Mungu. Kwa watu wanajihurumia sana katika kumtolea Mungu. Sasa kuna kitu huwa nawaza, nasema hivi, huu ufalme wa giza jinsi unavyojitoa katika mambo yao ya kuzimu, ndiyo maana mambo yao mengi yanatekelezwa, ndiyo maana mambo yao mengi yanasimama. Kwa mfano, unakuta mtu yuko radhi atoe uhai wa wazazi wake ili mradi tu apate kukamilisha mambo fulani mabaya kwa mtu, aweze kuweka mapando mabaya kwa mtu. Anajitoa, anatoa mpaka uhai wazazi wake, anatoa hadi watoto wake, mwingine anatoa hadi maisha yake. Yani unamuona mtu mgonjwa kila siku anasumbuliwa na magonjwa fulani fulani, kumbe uzima wake ameutoa sadaka mahali fulani. Watu wa Mungu, inapofika suala la kujitoa mbele za Mungu, hebu tujitoe kwa ukubwa, kwa sababu shetani hana mchezo. Shetani hana mchezo. Shetani hana mchezo, anakusudia mambo mabaya, anakusudia vitu vigumu, na anapovitolea, anapogharamika sasa kwa ukubwa, tunaona yale mambo yanazidi kusimama na yanaendelea kuwepo. Jambo la pili la kujifunza katika hii habari ya utumishi huu wa Mariamu, huyu Mariamu hakuogopa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiangalia, alienda katika lile kusanyiko ambalo lilikuwa lina wanafunzi wa Yesu, walikuwa ni wanaume wengi, walikuwa ni wanaume, lakini tunaona yeye hakuogopa. Ni namna gani ambavyo labda wangemuangalia ama wangemfikiria yeye, kile kitu ambacho alikuwa amedhamiria kwamba nitakwenda nitampaka Yesu malhamu hii nzuri, hakukatishwa tamaa na kitu chochote. Tunaona hakuogopa watu, alijitia nguvu akaenda na akahakikisha analikamilisha lile jambo lake, pamoja na kwamba tunaona alikutana na upinzani wa Yuda Iskarioti. Ukisoma kitabu hiki cha Yohana 12 mstari wa 4, tunaona jinsi gani huyu Yuda alizungumza maneno yake, akasema, basi Yuda Iskariote mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema. Angalia maneno ya Yuda ambayo alizungumza baada ya kuona yule Mariamu anatoa kitu cha thamani kwa ajili ya Yesu. Anasema hivi, mbona marhamu hii nzuri haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini? Ukumbuke yeye ndo alikuwa anakaa na kile kifuko cha, alikuwa ndo mtunza hazina, lakini nia yake haikuwa njema kweli kwamba awaguse wale maskini. Hapana, yeye alikuwa amekusudia kuiba kwa sababu alikuwa ni mwizi. Tunajua watunza pesa wengi huwa wanakutana na changamoto ya uaminifu. Huyu naye hakuwa mwaminifu, alikuwa ni mwizi. Kwa hivyo alivyoona yule mama ama yule Mariamu ametoa pesa, ametoa Perfume ya gharama kubwa. Aliumia ndani yake, akazungumza hivi, kuna haja gani ya kumpaka Yesu mafuta miguuni ili hali wako maskini ambao pengine yale mafuta yangeweza kuuzwa alafu wakagawiwa wale maskini wakajikuta wamesogea kwenye maisha yao. Lakini tunaambiwa haikuwa dhamira yake, haikuwa nia yake ya ndani. Aliongea hivyo kwa sababu tu ya tabia yake aliyokuwa nayo mwizi. Sasa hebu tujiulize, watu wangapi wameshindwa kufanya huduma ama wameshindwa kufanya tumishi mbalimbali kwa sababu ya maneno ya watu? Watu wanaongea sana kwa habari ya huduma na utumishi, wanaongea sana, wanazungumza sana, wanakatisha tamaa sana. Yaani unaweza kujikuta umeshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya yale maneno ambayo unakuwa unayasikia. Ni kama aliyoyasema Yuda kwa huyu Mariamu. Akasema una haja gani ya kutoa mafuta ya thamani badala ya kuiuza wakapewa maskini. Wako watu wengi wameshindwa kufanya yale ambayo Mungu aliwakusudia wafanye kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu, kwa kuogopa watu, watu watanionaje, watu watanichukuliaje, watu watanifikiriaje. Watu wa Mungu, hizi nyakati ni nyakati za kusimama wewe kama wewe kwa kile kitu ambacho Mungu anakisema kwako, kwa kile kitu ambacho Mungu anakuwazia wewe, fanya kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuogopa, acha kuogopa. Uliyepewa mzigo ni wewe. Roho Mtakatifu amesema na wewe. Sasa usiwe sababu ya kukwama, kushindwa kufikia kusudi kwa sababu unasikiliza watu. Watu siku zote hawana nia njema. Watu siku zote hawana nia njema. Wanakupenda ukiwa wanajua kwamba kuna kitu hapo watapata. Unaona huyu Yuda aliongea vile kwa sababu tu alitamani yale mafuta yangekuwa ya kwake ili auze apate pesa. Kwa hivyo jambo la kujifunza, tusiogope watu tunaposimama kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni ya wewe na Mungu, aliyekuita ni Mungu. Sasa acha kuangalia watu. Watu wana maneno mengi, watu wanaongea vitu vingi sana. Wewe angalia kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Simama, hakikisha huduma yako inazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza ama la kujifunza, tunaona huyu Mariamu alitunza mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Alitunza mafuta yake. Hakukuwa na mtu aliyejua kama huyu mtu ana mafuta yake ndani, mpaka pale alipoyatoa ndipo yakaonekana. Je, watu wangejua ana hayo mafuta, angeweza kuyatunza? Maanake tunakumbusha katika habari za huduma tulizonazo, kuwa na siri wakati mwingine sio sawa kujieleza mbele za watu kwamba mimi nina moja, nina mbili, nina tatu. Tunajifunza kwa huyu Mariamu, alitunza yale mafuta yake aliyokuwa nayo. Watu walimuona pengine wa kawaida, hakuwa na kitu, pengine walimuona ni wa kawaida sana, lakini kumbe ndani yake alikuwa na mafuta, tena yale mafuta ambayo yalikuwa ni ya thamani, yalikuwa ni ya gharama. Na wewe ndugu yangu, tunza karama ambazo Mungu anakupa, tunza vipawa ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yako. Huna sababu ya kuiga karama, yaani wewe uwe kama mtu fulani, uwe kama mtu fulani. Hapana, kila mtu ana neema ya kwake, na ukiijua ukaisimamia, basi matunda yataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna sababu ya kujilinganisha, kujifananisha na watu. Hakuna sababu, kwa sababu huduma hazifanani, japokuwa zinakuwa zimebeba kusudi moja. Kwa hivyo na wewe tunza mafuta ulionayo, acha kuongea, utajikuta unaishindwa kufikia lile kusudi la Mungu. Acha kuzungumza sana, utajikuta unashindwa kufanikiwa. Watu wa Mungu, karama zinatunzwa. Na jambo lingine ambalo nataka nilizungumze la kujifunza kwa habari ya huyu Mariamu aliyempaka Yesu mafuta miguuni, yatoe mafuta uyatumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatoe mafuta uyatumie. Haleluya. Tunaona huyu Mariamu aliyatunza yale mafuta aliyokuwa nayo kwa muda, na baadaye tunaona ya kwamba aliyatoa akayatumia na watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe.